Msinishike, ni heshima yenye nakupatia ndio inafanya na kumwacha, sawa?
Wewe wacha
Heshima yenye nakupea.
mimi haya mtoto
Msipigane madhe, hapana.
Usiniguzie mtoto, usiniguzie mtoto.
haya
Si mtoto wangu.
Nakupea ndio inafanya.
mtoto wangu hey.
Wangu, usiguzi.
Sasa hizi ni nini unashinda
Usiguze mama.
Hey.
ukifungia fungia watu?
Ah, ah, wewe usiguze mtoto wangu.
Nisiguze mam nini? Nipe vitu zangu Deno, tusibishane na wewe.
Usiguze mtoto wangu. Usiguze mtoto wangu.
Hakuna.
Usiguze
Msipigane nani?
Ulikataa tuongee.
mtoto wangu.
Nimekuwa mlight
Msipigane.
Ulikataa tuongee.
sana Binai.
Kuja kaa, kuja kaa.
Nimekuwa mlight sana na huyu kijana nafikiria mimi ni mjinga.
Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, msipigane hivyo.
Mwache.
Hapana.
Songeni huko. Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu
Hapana.
Mnaongea nini mami?
Unanipigia nini huku?
Mnaongea nini?
Si unanipigia simu nikwambie masaa. Ah. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Kuja kuona nyumba, si uchi ya kijana wangu.
Ni gani? Kifungu ni gani tena?
Amkufungue mlango.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumepatana na Deno, tumetafuta Deno amefika hapa. Tunataka tumuongeleshe kidogo, tuone kama atakuwa tayari kuelewana na Diana kwa kitu Diana anataka. Ya Deno, kwa aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Ya, Deno, tumekuita hapa, Diana ako na malalamishi ambayo imefanya tukapatana leo tena kutoka mkosane na yeye. Na nilikuwa ningependa sana uelezee kwa sababu mzee wako bado anasema hukumuelezea kitu yoyote. Mama yako na yeye I'm very sure ulimwambia. Mama yako ulimwambia kitu yoyote kwa vitu ilifanyika kati yako na Glory?
Hapana.
Mama yako hukumwambia kitu?
Hapana.
Na mzee hukumwambia kitu pia?
Ah, sikuongea mimi tunakuwaga close na madhe.
Oh.
Yeah.
Au na sio mzee.
Mama usiogope.
Sasa hukuelezea mzee hakuwa anajua kitu yoyote. Tumekuwa na yeye hapa tukamwelezea kitu yenye ilifanyika.
Nini?
Eh?
Nini?
Si kitu ilifanyika unajua ni nini nani Dennis?
Gani?
Haujui kitu ilifanyika kati yako na Glory?
Ai, hapana. Hapana.
Deno.
Sisahau amesema ako close na Madhe, hana future.
Unakataa kwa nini?
Deno.
Amiji ya family.
Kwani unamgurumia?
Wacha nikuite.
Kwani unagurumia mtoto?
Sasa Dennis unasema hukufanya kitu yoyote?
Ah, muongelesheni polepole, atakangi hiyo kushautiwa.
Huyu ndio baba.
Kwani ni kiziwi anaongeleshwa polepole?
Huyu ndio baba.
Ye ni kiziwi
Huyu ndio baba.
Ah, mwache kuingilia madhe.
Yeah, wewe.
We Dennis, haukuelezea mama yako, hakuelezea baba kitu yenye ilifanyika. Unasema kwamba hakuna kitu ilifanyika.
Ah, kuna kitu ilifanyika.
ama ako na nyonyo?
Kababa, hata si baba,
Hapana we.
Nani Gloria?
kababa.
So mpenzi wako ako hapa, nilikuwa nataka umuongeleshe.
Mpenzi.
Sawa, huyo mpenzi huyo ama ex mpenzi amefanya vizuri kufika. Nataka tu nirudishe vitu zangu. Mimi sitaki tubishane na wewe.
Vitu gani?
Unajua gani?
Rudisha vitu za mtoto wangu.
Ati vitu gani?
Unajua gani?
Hiyo nyumba, hiyo ploti, hizo magari, rudisha.
Mimi si nilikwambia tuongee ukakataa.
Wewe, wachana mtoto wewe.
Sasa
Mtoto mgani we?
Sijui mdomo ni ya nini?
Mi Deno, mimi sitaki tubishane na wewe.
Deno umesema aje sijakusikia?
Ati Deno ananiambia tuongee nikakataa.
ilikuwa muongee.
Nilibembeleza tuongee akakataa.
Mwongeaje?
Mlikuwa mnataka kuongea kuhusu nini Dennis? Hebu muongelesha kwa hapa saa hizi.
Eh, niongeleshe basi.
Kuna sasa hakuna story ya kuongea.
Ah, basi nirudishie vitu zangu.
Haya, vitu tu ndio urudishe.
Hakuna kurudisha vitu.
Ha?
Kababa usirudi.
Vitu ni zangu sasa. Mam,
Usirudishe, ndugacokie.
Vitu za mtoto wangu
Usirudishe.
Vitu utarudisha.
zinarudi.
Hawa wanapenda vitu
Vitu utarudisha,
Vitu za mtoto wangu
za bure.
mpende usipende, mtarudisha.
Nyinyi mnapenda vitu za bure.
Mliharibu,
Mtarudisha.
Na nini?
mlimharibu na mtoto wangu baba.
Mtarudisha. Nyinyi mnapenda vitu za bure.
Usirudishe. Usirudishe. Ai.
Wa venye unakwamilia mtoto wako, hata mimi wangu namkwamilia.
Ndio maana wamekonda konda.
Nani? Vitu za mtoto wangu zirudi. Tutakosana na mtoto wangu lakini mwachie mali yake.
mtoto wako alikataa tuongee. Tunaongea tu sasa, tunaongea
Hey.
Mnaongea
Na sasa
nini?
nini?
siuongee basi, siuongee.
Mnaongea nini? Ni nini mnaongea?
Kama unaongea siuongee.
Baba usiogope. Simama. Uko sawa?
Ai, mama kwa mama haina shida.
Hapana,
Ai, wewe.
Mama kwa mama haina shida.
mama msipigane.
Baba ka hapo. Anataka kuuliza nini?
Madhe msipigane.
Mama kwa mama haina shida.
Hey.
Mwenye mtoto wako anauma, wangu anauma we.
Mkae chini kwanza tuongee.
Huyo ukimshika
Siwezi rudisha.
Baba, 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 baba Magita ngo.
atakufa. Baba ya nini?
Sasa ni mambo gani anaangalia? Hebu angalia hata wewe ni mtoto.
Hii ni mambo gani nataka kumuonesha hapa pale?
Mtoto
Muulize alikula ama kukula. Aliguza mlima ama kuguza.
Hebu muulize kama alienda na huyu mama ama kwenda na yeye.
Si alienda, wanakuanga wakiendanga.
Baba,
Mama chana huyu aliniekelea. Mimi hata sijui ni madawa gani aliniweka.
Tutaenda kwa mchungaji, tutaenda kwa mchungaji wetu.
Huyu ni mapepo. Hii ni pepo hii.
Hiyo kitu baba yako ukimwambia kitu aamini. Hii ni mapepo. Wanakutaka cha nguvu, usikubali.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe mimi nilikutaka na nguvu. Mimi nilikutaka na nguvu. Ile siku nani alipatikana bila nguo? Nani alipatikana bila nguo?
Usipointi mtoto.
Nani alipatikana bila nguo?
Alikuwa anaenda kwa bafu. Alikuwa anaenda kwa bafu. Alipatikana bila nguo lakini alikuwa anaenda kwa bafu. Si ndio baba?
Juu ya kitanda. Juu ya kitanda.
Pepo.
Juu ya mama. Ulikuwa unaenda kwa bafu juu ya mama.
Mimi sikuwa najielewa.
Mzee siongee na wewe. Ni nini? Mtoto
Deno.
Hebu simwache mzee aongee.
anaingiliwa ukiwa hapa.
Ah, Deno, ulifanya mapenzi na huyu mama?
Ah, dadi mimi sikudanganyi. Huyu hii ni pepo.
Si mimi nasikia Gloria alikupata kwa nyumba yake kama umekaa kwa kitanda yake.
Mimi sikudanganyi.
Alikuwa mlikuwa mmekaa pamoja kwa kitanda.
Hapana.
Amini mtoto, usiamini ya watu.
Huyu. Hapana.
Amini mtoto. Mtoto ndiye anaongea ukweli.
Mama yako ameng'ang'ana amini mtoto. Huyu si mtoto, huyu ni mwanaume mzima.
Wapi?
Mtu anaweza pandia mtu mpaka asubuhi.
Wachana mama yangu.
Huyu ni mwanaume mzima.
Deno.
Sasa Deno unasema uliwekewa madawa na huyu.
Eh.
Wewe unajua aje uliwekewa madawa?
Ai, mimi nitaenda aje na mtu kama huyu?
Haya.
Huku unajielewa ukienda naye sasa?
Hapana.
Miaka 2
Miaka 2 huku unajielewa.
Gani? Mama ona wewe unanikelea.
Kana naekelea.
Sasa anasema ni miaka 2 mmeenda na yeye.
Acha kumwangalia.
Mtoto mgani unashinda ukisema naangaliwa na mtoto anajua kuteremsha suruali ya wamama.
Hawa watu Hawa watu wanataka kukushika cha nguvu. Usikubali mambo yao, tutawapeleka. Mimi haya mimi hata niuze shamba nishikishe yule mama.
Huyu Huyu ni pepo hii.
Ai, usikubali.
Binai, mimi sitaki.
Hakuna pepo
Ona, nyinyi mkitaka muendelee kupigana na niwache hapa mkipigana. Deno, mimi mkitaka mpigane, mjue hizi mapepo zenyu mali mmetoana, mimi nipete vitu zangu. Mimi sitaki story mingi na wewe.
Deno ana kitu. Ukitaka kitu niulize. Deno ana kitu. Ni mimi.
Shida ni mnaona ni kama nyinyi wajanja.
Upende usipende vitu
Mnaona nyinyi wajanja.
Wewe sasa unaingilia mambo tujui kwenye ulitoka wewe.
Na
Hamjui hadi kwenye ametoka wewe, huyu ni sister yangu wewe.
Nisiaje pata kumsalimia huyu kisichana, unasikia? Ile siku utapata msalimia msichana, nitatoka kwako.
Usiniongeleshe hivyo vile unafikiria.
Mtu anaitwa mtoto mtoto na amejaza ndevu.
Ndevu wapi?
Eh, anaitwa mtoto mtoto kila sana ananyoa.
Ai, hakuna shida.
Mzee umenyamaza uongei kitu.
Mimi naona mambo ya vitu kuhusu Gloria tutaongea na Deno tuone hiyo
Hakuna hapa cha kuongea.
Hapana cha kuongea mzee. Vitu kama tunaongea tunaongea hapa sasa.
We are talking like hakuna kitu
Hakuna. Hakuna.
Unajua wakati Gloria alikuwa anatuma hiyo vitu pesa kwa Deno, mimi nilikuwa najua amemtumia. Sababu Gloria ametufungulia biashara, ametununulia shamba na tena alikuwa anataka kujenga nyumba.
Usisikie kifua.
Kwa hivyo tutaongea Deno, kuna vitu tutarudishia Gloria.
Na juu ya baridi jifunike hivyo baba. Juu ya baridi.
Mimi sina kitu. Eh,
Si kuna pesa alikuwa anakutumia wewe unanunua.
pesa gani? Pesa gani? Una dadi. Mimi
Huyu mama
Huyu mama huyu ni pepo.
Huyu mama ni mbaya haki.
Hapana, msite mamangu mkora.
Huyu mama ni
Msite mamangu mkora.
Mama
Utadu kuangalia vile hiyo nyumba ilikuwa inajengwa. Kuna one of fundi nilikuwa naongea na yeye akaniambia huyu mpaka alikuwa amepanga kuuza hiyo nyumba.
Eh?
Unasikia? Ijengwe iishe auze.
Yaani Deno nyumba
Leo napanga ni kuuza nyumba yangu.
Eh?
Deno. Na hiki kitu kubwa ndo nitakunyonga nayo. Unasikia? Mama usinishike, ni heshima yenye nakupatia ndio inafanya
Hapana.
Haya, mtoto Haya, Mtoto wangu.
Usinigusie mtoto, usinigusie mtoto. Si mtoto wangu. Wangu. Usiguzi.
Usiguze mama.
Ah, na wewe usiguze mtoto wangu.
Usiguze mam nini? Nipe vitu zangu Deno, tusibishane.
Usiguze mtoto wangu. Mtoto wangu.
Tulikataa tuongee.
Nimekuwa sana Binai.
Tulikataa tuongee.
Nimekuwa mlight sana na huyu kijana nafikiria mimi ni mjinga.
Hebu nikuoneshe. Hebu kidogo. Mzee.
Wacha nishikane mama kwa mama. Wacha tushikane mama kwa mama.
Nimekuwa mlight sana na wewe unafikiria mimi ni mjinga Deno.
Dennis, si kama uko na nani? Diana.
Tunaongea nini?
Diana, eh?
Unajua hawa
Diana, tusipigane tafadhali, tutaumizana tafadhali. Tukae chini tuongee.
Wewe hebu nisongee huko.
Madhe. Madhe, tukae chini.
Nitoa nguo, nitoa nguo.
Sasa mbona unaleta
Nitoa nguo, nitoa nguo. Nitoa nguo, nitoa nguo.
Nani nakutoa nguo? Ama nikusaidie
Mtoe. Nisaidie kutoa.
Unashtua nani?
Baba, enda kwa nyumba utakunywa uji.
Hii ndio nataka kumnyonga
Nataka kusema mtoto wangu nini? Mimi msilete.
Ni
Nitakunyonga nayo.
Hebu achana mtoto wangu.
Ulikuwa unanyang'anya mali wewe ni mtoto.
Fanya hivi tukae chini madeni. Si kama nani na dede usurudishe vitu za nani za Gloria.
Nini?
Gloria
Pia kuna kitu mimi hakuna kitu niko nayo.
Kufanyie kazi, wewe ukuje uchukue vitu zake, si ndio?
Nini?
Vitu za Gloria mtarudisha mpende msipende.
Utajua ujui.
Wewe watoto wangu si wa kuguzaguza. Watoto wangu si wa kuguzaguza.
Hao wanapenda vitu za bure.
Endeni kwa waganga.
Ndio maana wanakaa wenye hawana afya.
Mganga naenda kupeleka.
Hii ni maombi. Hii ni maombi si uchawi baba.
Maombi. Tuongee tuelewane.
Maombi vitu za msichana wangu.
Ni maombi.
Pepo mama.
Kaa chini, kaa chini.
Kwanza hiki kutoka
Sasa hii ndio unaona sisi ni mapepo.
Wewe
Ile time ulikuwa unakula doa huko unaona kama sisi ni mapepo, si ndio?
Wewe ulitoka wapi wewe?
Wewe usiniguzie watoto.
Wewe ulitoka wapi?
Usiniguzie watoto.
Baba
Alitoka kwangu.
Wangu ametoka wapi? Ambia mtoto wako anipatie vitu zangu.
Wapi? Ulikuwa unanyang'anya vitu wewe ni mtoto.
Deno ni wewe nipatie vitu zangu.
Ndio baba kaa hapa.
Ile simu
Rudisha, uende usipende utarudisha.
Dennis, kama kuna vitu zake rudisha tafadhali.
Usinigusie mtoto.
Anarudisha arudi. Hana vitu. Hana vitu wewe. Wewe si mjanja.
Bibi yako pepo.
Usilete Kiswahili, usilete si tunajua Kiswahili ya jela. Tunakumbuka zile Tulipa
Kila kitu yangu iko na madhi. Kila kitu yangu iko na madhi. Kila kitu yangu iko na madhi.
Kila kitu yako.
Eh.
Yako.
Kila kitu yangu.
Umeandika kwa jina ya mama yako na ni pesa ya mtoto wangu.
Unauliza eh. Si nyinyi wa kwanza, si mtu jui.
Sasa Mnajiona wajanja.
Si nyinyi wa kwanza. Unafikiria kabla ufike kwangu tulikuwa tumecheza kama sisi.
Binai.
Chukua baba yake.
Nilikuwa na ngoja.
Chukua baba yake.
Unaona hii ndio nilikuwa na ngoja sasa.
Chukua baba yake sasa.
Sasa wanadhani ni wajanja.
Sasa ndio. Nilikuwa nataka tu kujua unakaa aje.
Mkae tu chini tuongee. Ni Gloria kalia pale.
Kupenda. Na hawezi kutaka.
Ah, nipende huyu Gasia naenda naye wapi?
Sasa mama
Huyu Gasia naenda naye wapi?
Kwa mko na madawa.
Kaa chini, kaa chini.
Hakuna madawa wewe, utajua ujui. Hiyo vitu utarudisha. Hiyo nywele tutanyoa, ndio utajua ujui. Tutakuonyesha. Ati umeandika kwa jina ya mama yako kila kitu itarudi.
Nashindwa mbona mtoto hana future kumbe mtoto ako kama mama yake.
Wamekugonga mama.
Sana. Hii si nini? Ah, mimi hakuna pesa tuko nayo.
Kwa mwanaume acha kufunikwa funikwa hapo na maleso za takataka hapo ati ati kwenye baridi.
Mana
Eh, wacha na mama.
Toka uende uhustle.
Naelewa,
Uachane na vitu za wenyewe.
Utakuwa unasolia kwa masuala za wanawake alafu unakatalia mali yao wewe. Utakuwa unasolia hiyo.
Wewe si kwanza uliniwekea madawa.
Hakuna
Madawa gani? Umejua juu uliwekewa dawa. Mtu amewekewa dawa najua aje.
Umetuaibisha kwa mama. Umetuaibisha kwa mama.
Mimi nitaanzaje kwenda na mtu mzee hivi?
Hata mimi nashangaa sababu mimi mlisikia mlikuwa mmekaa.
Mzae lazima ungeshangaa juu mtoto wako analelewa na mama.
Dadi mimi unanijua, umenilea vizuri.
Sufuria.
Dadi mimi si unanijua.
Nakujua, lakini sasa ulipatikana mmekaa na yeye kwa kitanda.
Alafu mzee, sikiza, alafu anasema ati ako na bibi mwingine.
Mama ona.
Sio mama ni pepo.
Ako naye.
Wapi?
Deno uko na bibi mwingine?
Bibi mgani? Bibi mgani?
Ako naye.
Kuna bibi ama
Bibi yako.
Hauna bibi?
Sawa, Binai, mimi sina haja na bibi kama kuna bibi ama na bibi. Mimi anipe vitu zangu hivyo tu.
Ngoja kwanza, tulia kwanza msichana wangu. Bibi ndiye anakula mali yako, mali iko kubwa. Tulia. Binai, nilete bibi. Nipigie simu bibi. Nipigie simu bibi.
Yaani Dennis waleta hapa bibi yako.
Nini bibi mgani?
Bibi yako mwenye wanasema.
Mimi sina bibi.
Anaitwa nani huyo bibi?
Mzae.
Anaitwa Monica.
Bibi ya mtoto wako amesha.
Unajua Monica?
Nani?
Monica.
Mimi sijui huyo bibi.
Unajua?
Binai. Nauliza mzae hadi mtoto wako ameshaoa.
Mtoto wako bibi, mimi najua bibi yake Gloria peke yake.
Unajua Gloria peke yake?
Sasa huyu mwenye nasikia hapa ni mgani?
Huyo mimi simjui.
Achana hawa.
Simjui.
Nilipiga simu, nimeuliza swali, simu ndio hii, nimuite.
Like ajui inaendelea hapa.
Anafaa kuja hapa.
Wacha mimi niende. Unasikia baka ameitwa hajakuja baka
Maade unaenda wapi? Mbona
Kama chini.
Kake kanu akaingia njohi-inĩ.
Uko tu naenda naenda naenda. Unaenda wapi? Tulia.
Tigana ya.
Tulia.
Ah, guogni. Guogni.
Wacha tulete bibi yake Maade. Maade si umesema hujui bibi yake?
Ana, sikujua sijui ana.
Ana bibi.
Ana. Hata kama bibi wanatolangwa jikoni, baba mtoto wangu angekuwa amechomeka juu ajui mambo ya bibi. Hata kama bibi anatolewa jikoni, angekuwa amechomeka.
Na Dennis, Gloria ni nani kwako?
Nani?
Gloria ni nani kwako?
Ah, huyu ni mtu tu tunaongeanga.
Ati mtu mnaongeanga?
Tunaongeanga na wewe kwa tunafanyiana interview. Sisi ni Gidi na Ghost.
Eti mtu mnaongeanga tu na yeye?
Eh.
Si mpenzi wako?
Ah, mpenzi mgani?
Binai. Unaona hii story refu? Wacha niite bibi.
Sasa hebu kabla hujaita bibi, mimi unajua nani Dennis ananishangaza. Anasema saa hii ajui Gloria, anasema huwa anaongea.
Mpaka unasema Gloria, uko hivi. Gloria.
Si Gloria umempigia magoti tu juzi tu ukiwa unampigia magoti.
Huyu amechanganyikiwa. Mtoto anafunikwa funikwa na leso, amefunikwa mpaka akili.
Eti Gloria anasema nani? Gloria anasema hujulikani, wewe ni mtu huwa mnaongea tu na yeye.
Sawa, najua hatujuani. Sawa, basi nipe vitu zangu tuachane roho safi.
Vitu gani? Vitu gani?
Mama ni kisirani sana.
Vitu gani?
Wewe ni kisirani.
Made, acha kuleta ugomvi. Wewe ndo unaleta ugomvi.
Wapi? Huyu ni mtoto.
Najua sio mtoto, angekuwa ni mtoto, angekuwa ni mtu mwenye anajua vitu za mapenzi.
Anaekelewa.
Anaekelewa aje Made sasa?
Unakuanga huko akitoa watu suruali, si ndio?
Hey,
I wish Made angeona hiyo video tulirecord, nadhani hakuiona. Ungeona venye tulipata mtoto wako akiwa kwa kitanda na Mama Gloria. Labda ungeona kama ni ukweli.
Mapepo, mimi hata sikuwa najua nafanya nini.
Kwa hivyo ni ukweli.
Mapepo.
Mwambie mama yako kama ni ukweli ulifanya ama.
Ni ukweli ama ni kuwekelewa baba?
Ni mapepo.
Si wewe.
Mimi sikuwa najua, sikuwa mimi.
Kwa hivyo ni mapepo walikuwa huko, si wewe.
Alikuwa ameniekelea mapepo.
Mapepo for 2 years.
Nilikuwa pepo yako, si ndio? Miaka 2 ukinitetemekea juu ukikemea, si ndio? We. Mapepo.
Mimi sitaki maneno na hao watu. Akuwe na bibi, akuwe hana bibi. Mimi sitaki maneno yao. Nataka vitu zangu hivyo tu.
Anapiga panga.
Sasa Madhe, tukiwa tunaongea hivyo tutaima maneno itaisha kweli. Kwa nini hamtaki Gloria apate haki yake? Na ni mtu mwenye amefanya tu kazi yake vizuri.
Aende kotini. Aende kotini ndio ajibu kwanza kitu ya kwanza. Hata tukienda huko niulize alikuwa amechukua mtu si wa rika yake. Alafu niseme baka huko mtoto huyu msichana ameshika kijana wangu, mama yake amemshika, amemharibia maisha. Aende kotini akuje na barua. Na sitaki kwangu barua za chief. Sijui ama mnanishika. Barua za chief sitaki.
Anasema kuna pesa, siende huko.
Mimi sitaki mambo ya.
Kwani Madhe Dennis yako na miaka ngapi?
Huyu si mkubwa.
Mimi nasimama na huyu mzee. Mzee amesema vizuri. Kijana yake akuje, kijana amekuja, si ndio? Shida sasa ni huyu mama. Hataki mtoto wake akubali makosa.
Mzee umetuletea hapa kijana lakini sijasikia hata ukiongelesha kijana wako. Si muongeleshe labda anaweza kuelewa.
Kama mzee unafurahi venye kijana wako.
Mbona unanyamaza sana?
Mimi sijafurahia makosa huyo kijana amefanya. Sababu mimi hata siku wako Makosa ulifanya, ulipatikana umelala na ule mama.
makosa gani?
Na huyu ni mama yako.
Hiyo ni pepo.
Sasa kama sababu ulipatikana mkiwa kwa kitanda na yeye.
Mashaitani, sio yeye.
Kama
mimi
si uliamka, si mliamka kwa kitanda saa ile mlikuwa unaamka ndio ulipatikana. Wakati Gloria ametoka ng'ambo sasa alikupata ukiwa kwa kitanda.
Hapana. Mimi nakwambia hii ni pepo hii.
Baba ni kweli.
Sasa nani mzee? Si kitu tunaweza kuomba uongeleshe mtoto wako kama ni kurudisha vitu kwa Gloria zenye za Gloria arudishe roho safi, tuache kupeleka maneno sana.
Mimi nimepatia mzee heshima yake.
Sasa mimi kulingana vile mimi najua kuna vitu ambaye Gloria alikuwa pesa alikuwa anatumia Dennis na yeye ndiye amenunua, sababu wakati alikuwa ananunua hiyo vitu huku Gloria alikuwa ananunua na Dennis anasema alikuwa anaandika kwa jina ya mama yake. Sasa inatakikana tukubaliane vile vitu tarudi. Kama ni kuuza hiyo mashamba tumrudishie pesa yake, tumrudishie.
Na mimi Niseme hapa si kotini.
niseme shamba.
Na wewe si jaji. Juu kwa saidi ya wale watu hakuna kitu narudisha. Baba, hakuna kitu tunajua.
Unajua sisi hatutaki kula haramu. Hatutaki kula haramu. Sisi ni watu wa Mungu. Hatutaki kula haramu. Ukikula haramu si mzuri. Tunataka kama wewe sababu
nini hii mzae?
Yaani mzae ulifunga tu macho kwa uchukue hii pepo jameni.
Wachana na mama. Mimi ni mama. Wewe wale watu ama kuna ile kitu mnaongea na wale wasichana.
Hapana, hakuna kitu.
Ameamua kuturuka.
Huyu mzee.
Sijaruka wewe.
Mimi na wewe tukienda huko hiyo nyumba
hata una baraka. Wewe ni baba yako unaongelesha hivi. Mimi siwezi kana mtu mwenye hata hana future. Mimi nipe vitu zangu tuachane na wewe roho safi.
Nenda uombe biguni.
Wapi?
Huko biguni uko umeomba.
Sasa huyu ndio mtu wa kanisa mwenye amejikaza hapa keyboard keyboard keyboard.
Niangalie utoke, hata kesho niko hapa hapa. Ngoa macho urushe kwa mfuko. Unaniangalia aje? Niwe naboeka na mimi nitaishi uboeke.
Hata ungekuwa unaweza kupea simu uende ungeenda.
Juu hata ni kama uko sawa.
Ako mentally disturbed. Nilishakwambia huyu mama ako mentally disturbed.
Mnapatia mtoto wangu vitu mkiwa kanti za nje mnasema mlikuwa mnampatia. Mimi na nyinyi nani yuko sawa?
Umejua alikuwa kanti
Si nyinyi mnasema mlikuwa mnampatia. Mimi na nyinyi nani hayuko sawa?
Wewe.
Sasa nyinyi ndio wajinga, nyinyi mnakuja kunitafuta. Sisi tutawatafuta, mnatutafuta tuwarudishie vitu tuwekee wapi? Mlikuwa mmetupatia pale pa kuwekea. Endeni mng'oe store mlango mtoe vitu zenu zile mlikuwa mweweka.
Maade, mbona unaongea hivyo?
Hakuna kitu tunarudisha.
Umesukua meno sana kuongea wewe mwanamke. Nishakuvumilia, nishatosha. Vitu za mtoto wangu zirudi.
Fanya hivi. Kuna sheria, enda kotini kuja na barua. Na sitaki
Siwezi enda kotini. Wewe ni mchawi tu nakutafutia.
Hey, baba.
Unaona, nimekuambia ni mrogi.
Tumekwambia. Tumekwambia.
Ndio hiyo.
Tumekwambia.
Deno, mimi sitaki maneno mingi na wewe. Deno, mimi sitaki maneno mingi na wewe.
Hii ni masaa magani?
Mtoto mgani? Mtoto mgani?
Kama ni mtoto mnyonyeshe,
Leo
Huyu mwenye anajua kutoa
unatupigia kelele.
mpaka alipata nguvu ya
tuziwani.
Hivyo hatuna hiyo.
kuongea.
We mtu wa kichwa wewe.
Hebu mnirudishie vitu zangu.
Hata mambo zingine sisi tuwezi ongea tumeokoka. Hiyo ni mambo gani unaambia mtoto? Usinene mtu kama hiyo.
Eh.
Madhe kama mmeokoka na mnataka kudhulumu sasa huyu msichana kwa nini?
Jameni, hiyo ni wokovu gani?
Hii si uchawi, hiyo ni maombi yenye tuliomba na Mungu akafikisha. Baba usirudishe.
Sasa mtoto wangu ndio maombi CDF. Bas Gulet wa nini? Red Cross ya kukupea mali.
Nyi
Sasa
Ya mtoto wangu ndo
mnapenda vitu za bure.
usigojee atuletewe mali na nini.
Zangu hamtakula.
Mungu anatumanga mtu. Na labda sasa ulikuanga uende fanye upatie mtoto. Si ametumia mtoto wangu. Eh? Si anatumia mtoto wangu. Baba.
Hebu achana.
Hii sasa inakuja kuwa ngumu jameni.
Ai.
Sasa kama tutaongea hivi tukiwa tunajibizana hivi kweli, hii maneno itaisha kweli Gloria?
Mi sitaki maneno yenye inaisha ama yenye iishe. Mi nataka vitu zangu Binai. Au wakitaka wabaki hapa waangaliane na uchawi yao na maurogi yao venye walirogana wakapandana, mimi hiyo sitaki kujua.
Maliza hiyo wimbo unasema, hiyo jiri shida wimbo moja ya kurudishiwa vitu, uimbe utoe ushuhuda sasa baba.
Sasa hata mpaka madhe umezimisha mzee aongei kitu.
Au sasa hata sasa kwangu ni mimi nanyolewa ndevu sasa. Huyu jiri pia yeye ongei na mimi nitakuwa nikinyolewa ndevu sasa.
Hapana, mimi kwa maoni yangu kuna vitu Dennis atarudishia Gloria. Sababu Gloria alikuwa anamtumia kama yeye alikuwa amependa sana Dennis. Na ndio sababu alikuwa anamtumia. Kama angekuwa anampenda hangekuwa anamtumia pesa anunue vitu, ainvest huku Kenya. Sababu najua vile alikuwa anafanya kazi ng'ambo, hange invest Canada. Alikuwa anamtumia pesa invest Kenya ili akikuja huku akute iko kitu ya ku.
Mzee mwenzangu, umuongea na
Sasa
Unataka kushika dadi.
heshima.
hapana.
Eh!
Sasa unasikia?
Usilete mapepo kwa familia yetu.
Hiyo mapepo ndio umekula miaka 2.
Sasa wewe uko sure?
Sasa saa hizi Dennis umekosana na madhe juu ya nini sasa?
Ya naona pepo.
Na mlikuwa mnakulana.
Nini wakosanisha na mlikuwa mnachotana.
Sio na madhe si mlikuwa pamoja.
Kuna ai.
Mbona?
Mimi kwani nishaipendana na yeye?
Tukubali.
Yeye ni mashetani. Hakuna.
Unaniita shetani. Miaka 2 yote ukiwa na wewe.
Miaka 2 gani?
Sweet mama, sweet mama leo amegeuka shetani.
Alafu anasema alafu unasema, si ulikuwa unasema ati ako na bibi.
Eh, ako na bibi na
Ako na bibi, ako na bibi na mtoto.
Acha
mtoto, ako na
Acha niwaambie,
mdomo.
familia.
si kila mtu mjinga. Vitu mtarudisha, mpende msipende, mtarudisha.
Hata mtu ajua venye zimerudi.
Hata mtajua vile mtarudisha.